Sasa mimi nalala hapa, niko kwa ofisi, hakuna biashara. I have my two cents opinion on corruption. Corruption, Senate imesema all civil servants, mtu kwa ile shirika yenye ameshikilia anaweza kujipatia tenda. So hata naona ni kama kazi ya EACC imeisha, sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yao kubwa. Mimi ni maoni yangu, naona we legalize corruption, sababu sasa vyenye tu imekuwa ni hatia, pande ile ingine tumeruhusu corruption, pande hii ingine tunasema corruption ni mbaya. Watu wakifanya corruption wanatoka hapa wanaenda ng'ambo, wanafungua accounts, wanaficha hizo pesa. Sasa wakificha hizo pesa, sababu maybe mtu alikuwa ajenge barabara, hakujenga barabara, so circulation yenye ingekuwa kwa hiyo pesa ya watu wakinunua na vitu ikakuwa hakuna, wakapatiana tena China, yenye China pesa zote zikaenda China. Sasa hizi zikibaki kidogo zenye zimebaki, zile watu zenye wameiba, badala ya kuinvest hapa Kenya, wanaweka kwa manyumba ama wana invest na ma buildings ama mtu anakimbia anazificha ng'ambo. Mimi naona hapo ndipo we are getting it wrong. Let us legalize corruption. Tukilegalize corruption, watu wafungulie pesa irudi kwa economy, watu waache kuficha pesa, sababu sasa tuko na double tragedy, pesa zenye zimeibiwa na after kuibiwa, badala ya zisaidie watu, sasa ndizo hizo zimeenda kufichwa, sasa zinaendelea kulose value kama zimefichwa. Lakini sasa kama zinaweza tolewa huku zote, mtu mwenye yote alimeiba sasa arudishe pesa kwa soko na aruhusiwe kuzitumia, inaweza kuwa jambo la busara. Sababu hata nikwambie kitu, mimi naona all Kenyans are corrupt, hata hao wenye wanasema huku wenye wako wazuri, sababu bunge unaenda unaona zile sheria inapitisha, unashindwa na hawa watu wako na kichwa mzuri. Sasa mimi naona tulegalize corruption. Ni ukweli kwangu inaweza kuwa story ya jaba, lakini ni maoni yangu, ndivyo watu wenye wameficha pesa wazitoe, wakuje waanze kuzitumia, sababu unakuta watu wengine hawana shida na kutumia pesa, lakini wengine wamekuwa maskini hohehahe. So to avoid that, mimi naona watu wakitoa pesa zenye wameweka in diaspora accounts, na watu wakiiba pesa waache kujenga manyumba kubwa, be it kwako kwa kuishi ama be it na huku kwingine watu wanajenga na huku Kilimani juu. Sababu wacha nikwambie, hakuna lazy investment kama building. Kulingana na hii economy, hata ukijenga nyumba na hiyo pesa zenye uliiba, return on investment is 30 years. That business is not viable, sababu hizo pesa zenye utatumia hapo zitarudi wewe ukiwa kamzee sana, ama ukiwa umekufa, ama watoto wako bado wakiwa watakuja kuaffectiwa na hiyo shida yenye hiyo pesa iliibwa na hazikurudi. So unakuta hiyo kinyumba chenye umejenga kimekuwa occupied, ama mall yenye umejenga iko occupied up to second floor. From there kunakuwa mastore na huko juu. Sasa unaangalia return on investment of that investment unakuta itakuchukua 30 to 40 years. To avoid that, ukiiba pesa ende uambie the relevant authority uko na pesa uruhusiwe kuweka factory na wasikuulize, uweke factory, vijana wetu wapate kazi, pesa iweze kurudi kwa flow, kwa circulation, sababu sasa sisi hapa tunasinzia, hatuna biashara. Ai, saa hii ni kunyonga kunyonga, hakuna kitu. Anyway, mambo ni ya Mungu.